Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Naam, si mwingine ni wako Mwalimu Samwevillah. Leo nimekuletea maneno mawili ama matatu, lakini maneno haya ni maneno yenye faida kubwa kwa wewe mwenye shida ya kutaka kugundua jambo. Mfano, upo na mkeo au mumeo katika mji, katika nyumba mnaishi pamoja, lakini unahisi kuna kitu kinaendelea, si kitu salama ama si kitu sahihi. Sasa unataka kufahamu hiyo siri, unataka hiyo siri ieleweke ama ifahamike. Unamuhisi mtu fulani kuna mzunguko anakufanyia ama kuna changamoto inahusiana labda na ndoa, wizi na kadhalika katika mji, katika nyumba. Naam, leo nimekuletea maneno haya. Andika maneno haya, utayaandika mara tatu, kisha karatasi hii utakwenda utaihifadhi humo ndani kwako. Mfano, unaweza ukaweka chumba chochote katika vyumba vyako ama ukaweka mchagoni chini ya mto maneno haya, basi utaweza kupata siri iliyofichika katika maeneo hayo kwa uwezo Allah tabaraka wa taala akipenda. Maneno haya ni yapi? Maneno haya ni haya hapa. Utaandika harufi qaf kama ambavyo unaona hapa. Utaandika qaf kama hivi. Karatasi inasumbua, ngoja tuweze kupata karatasi nzuri hapa ili kuweza kuelekezana katika maneno haya. Utaandika qaf li akhu kama namna hii. Utaweka qaf kama namna ilivyo, li a khu. Utaandika namna hii maneno, utaandika maneno haya, utaandika mara tatu qaf, namna hii, Naam, utaandika maneno haya mara tatu, alafu kisha mwisho utaweka hivi, utaweka hivi, utaweka hivi, utaweka hivi. Naam, utaandika maneno haya kama unavyoona, kafu li akhu, kafu li akhu, namna hiyo. Kwa hiyo utaandika maneno haya, utaenda utayaweka mchagoni katika mto wako, ama utaweka katika chumba chako chochote miongoni mwa vyumba ambavyo vipo katika mji wako, katika nyumba yako. Naam, baada ya kumaliza kuandika maneno kama haya, utasikilizia kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, ikiwa kuna siri yoyote imo humo ndani, ikiwa kuna siri yoyote imo humo ndani, ikiwa kuna siri inajificha, iwe siri ya wizi au michepuko ama nini, kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, siri hiyo haitachukua muda, itafichika, itashindwa kufichika, yani itashindwa, mtu atashindwa kuficha kabisa changamoto iliyopo. Kwa hiyo baada ya muda utabaini na kila kitu kitaenda sawa kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Naam, si mwingine ni wako Mwalimu Samwevillah, nikutakie siku njema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.